Fans wa Yanga na kazi ya Yanga, kwa sababu najua kama ambavyo umesema, ukiwa Simba manake lazima uvae uhusika wa Simba, lazima uielewe Simba.
Hapo sasa unazungumzia alivyoishaingia Yanga.
Alipoenda Yanga, kama Simba ya
Maana Simba hajamaliza. Kuna kipande ambacho nakichomeka hapo alafu ipeleke ya Yanga. Nadhani kuna video niliwahi kuiona. Ndio maana na mimi nahofia sana maneno. Unajua? Hii uliwahi kusema over my dead body kwenda ilikuwa Yanga eh? Ukiwa Simba.
Yes, niliwahi kusema.
Yaani
Yaani kwa nini unajua ulisema? Wakati fulani lugha yako inatakiwa imaanishe kuwaaminisha watu kile unachokusudia kwa wakati ule.
kwa wakati ule.
Usipofanya hivyo, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema siwezi kugeuka jiwe nikaacha siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na ilipobidi dunia ibadilike na siasa zile za kisocialist na kijamaa, ilibidi aachie madaraka kwa sababu yeye alishasema hawezi kugeuka jiwe. Na mimi nilisema vile nikijua kwamba siku nitakaoondoka, siku nitakayogeuka basi lazima niondoke. Ni lazima. Sikuwa na choice, sikuwa na choice. Na haikuwahi kunipitikia katika maisha yangu kuna siku nitaachana na Simba, hasa katika situation ile. Lakini
Na ndio binadamu anatakiwa kuwa hivyo, si ndio?
kuna wakati kuna mambo yanakwenda mpaka yanafika mahali nasema ya Rabbi, naweza nikapoteza uhai, naweza nikapoteza familia yangu, ya nini mimi?
Kuna
Alafu kilichokuwa kinanivutia wakati wao wakinifanyia hayo au waliokuwa wakinifanyia hayo, tayari Yanga wana hamu ya kufanya kazi na Haji Manara. Yanga ni klabu kubwa kama wao. Sasa unaona hawa wana hamu ya kufanya kazi na mimi, wanataka. Na Yanga kusema ukweli kikaniongezea mapenzi makubwa kwa sababu ya ile value yangu. Yaani walinipa value kiasi cha kwamba sikuwa tu msemaji, nilikuwa kama operation director club. Yaani nashiriki katika kila hatua, kuanzia usajili, si kuanzia mipango ya nje ya uwanja, hoteli. Yaani nilikuwa mimi nafanya, nilipewa value ambayo sijawahi kuifikiria before.
kwenye kile kilichotokea pale umejifunza nini kwenye maisha? Kwa maana ya kwamba unaona jinsi ulivyokuwa Simba. Umetoa mfano wa Mwalimu Nyerere na itikadi zake za ujamaa na kujitegemea. Yeye unatuambia alitoka kwa sababu hakutaka kubadilika. Wewe ni kwamba maana Nyerere kwa mfano wako Nyerere angeweza kukubali ujamaa kwamba sasa socialism yani haifai, abadiliki kulingana na nyakati. Maana wewe umebadilika kulingana na nyakati. Nini umejifunza kuhusu kesho? Nini unasema na kwa utaratibu gani?
Yes, kuna wakati binadamu kwanza lazima ukosee, aidha kwa matendo au katika kauli zako.
Okay.
Hiyo ni lazima, ndio binadamu wenyewe manake. Na lazima ujifunze pia kutokana na makosa uliyoyafanya. Unapima maneno yako, unapima lugha yako. Na kadri umri unavyozidi kukua, manake inakupa lens kubwa ya nyuma. Yaani sasa hivi swali lile lile ningeulizwa leo nisingelijibu vile. Swali unaloniuliza hapa ingekuwa miaka 5 6, pengine ningejibu tofauti.
Tofauti.
Hiyo ndio maana ya hulka binadamu. Yako niliojifunza, na si kwamba nilikuwa napatia kila kitu. Yako pia nilikuwa nateleza kama binadamu na nachukua kama learning.